Muda wowote ukitaka subscribe kwenye akaunti yetu hapo uweze kujipatia kujua content mbalimbali zinazohusiana na mambo ya Kiarabu katika lugha sahihi ya Kiarabu. Kwa wale ambao wameshasafiri wamekwenda nchi kama ya Egypt pale Misri, wamejikutia kuna maneno mbalimbali ya Kiarabu ambayo huwa yanaongelewa pale. So the way yanavyoongelewa, watu wengi huwa wanapata tabu namna ya kuyawasilisha au namna ya kuyajibu maneno yale, lakini nitakupa njia nyepesi sana ambayo itakusaidia wewe leo hii kuyajua maneno yayo. Okay? Usichoke katika akaunti yetu hii na subscribe hapo chini Maulidi Media. Muda wowote utaweza kujipatia taarifa mbalimbali kupitia Maulid Media au Maulid Media. Nini media yetu ambayo tumeileta kwa lengo zima la kufundisha watu hizi languages, sawa, unapokwenda nchi fulani, kwa sababu hii ni kazi yetu na so far tumeamua kufanya kazi hii kwa namna ile ambayo inahitajika kufanyika. Subscribe hapo chini uweze kujua maneno mengi mengi yanayohusiana na maneno ya Kiarabu muda wowote.
Ultra Beats on the track.
Last week tuliweza kutoa taarifa na video mbalimbali zinazohusiana na Maulidi Media kuhusiana na lugha mbalimbali, lakini tumeamua kuanza na lugha ya Kiarabu kwa sababu watu wengi wanataka kujifunza kuhusu na lugha hii, haswa wale ambao wanasafiri nchi za nje. Lakini maneno ambayo inabidi uyashike unaposafiri nchi yoyote ya Kiarabu, ndugu yangu, kabla ya, yani baada ya kujua neno la assalamu alaikum, basi unabidi ujitahidi sana ujue maneno ambayo ni ya short sana, ni mepesi. Neno assalamu alaikum kwa Kiarabu ndiyo neno ambalo linatamkwa mara nyingi na watu wametumia neno hili kwa kutamka kwa kusema kwamba hili ni katika dini ya Kiislamu, lakini hii ni lugha watu wengi hawajui. Neno assalamu alaikum hili ni neno la Kiarabu ama salamu, maamkizi ya lugha ya Kiarabu ambayo kwa Kiswahili unasema assalamu, amani, yani assalamu alaikum, amani iwe juu yako, sawa. Assalamu alaikum, amani iwe juu yako. Lakini ukiitafsiri hii ukaileta katika dini utafeli. Hii si lugha, hii si lugha ya kidini, hii ni lugha ya kieneo, ya kiasili. Waarabu wanatumia assalamu alaikum, lakini pia wana salamu zao za Kiarabu. Hii salamu assalamu alaikum ni salamu ambayo ni ya kiasili kwa manabii na maeneo. Walikuwa manabii wote wakitumia neno assalamu alaikum kwa maana ya kwamba ni maamkizi ambayo ya kutakiana amani, na inasemekana ukitumia neno assalamu alaikum hata huyu shetani mal'un hawezi kukaa sehemu hiyo, huwa anakimbia. Na watu ambao wale ambao wana asili ama tabia hizi za kishenzi wanaposalimiwa assalamu alaikum huwa nao hawawezi kukaa sehemu hiyo, huwa wanakimbia. Sasa leo Maulida au Maulidi TV au Media tumeamua kukuletea hii kitu ili ujue neno assalamu alaikum sio salamu ambayo inahusiana na Uislamu tu, ni salamu ya manabii wote kuanzia Adam kija kina Idris, Yakubu, Daudi mpaka kwa Muhammad na kina Yesu. Yesu anasema katika Injili unapowakuta watu wamekaa au watu wako sehemu, basi waambie amani iwe juu yenu. Ndio neno assalamu alaikum, yani amani iwe juu yako au iwe juu yenu, sawa. Na kwa sasa tunakwenda kutazama maneno ambayo unaweza ukayatamka vizuri ili kumtakia amani mtu ambaye yuko katika nchi za Kiarabu ama anajua lugha ya Kiarabu. Kwa mfano, unaweza kumwambia mtu sabal khairi, sabal khairi. Ili neno sabal khairi ni neno ambalo linatumika.